Katika maisha yetu tunapambana sana, tunahangaika sana na pia tunatamani sana kuwa matajiri. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa tajiri, lakini ni vizuri sana kabla haujawa tajiri kujua tabia za utajiri ili zikusaidie na wewe pia uelekee kuwa tajiri. Unajua wakati mwingine ukiwa unapajua unapokwenda kupotea itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unapaelewa unapokwenda. Kwa mfano, kipindi kile ulipokuwa mtoto, ulipoelekezwa shule ipo sehemu fulani, ukaenda mara kwa mara, hakuna siku ambayo ulipotea shule yako, kwa sababu ulikuwa unaijua shule ilipo na shule mahali ilipokuwa. Kwa hiyo leo nataka tuanze kujifunza kuhusu tabia za watu matajiri. Tabia ya kwanza ni nidhamu katika pesa. Matajiri wote kwenye hii dunia wana nidhamu kubwa sana katika fedha. Sasa wewe unaweza kusema hivi kuwa mbona wanatumia vibaya, wanaweza wakiingia kama kwenye maklabu, wakiingia kwenye mabaa, wanatumia pesa lakini bado wanaendelea kuwa matajiri. Lakini sikiliza, wao huwa wanatumia zile fedha ambazo tayari wameshazipanga. Kwa hiyo yeye anapokuwa anakwenda baa, labda anakwenda klabu, anakwenda sehemu yoyote ile, anakuwa ameshaiandaa ile hela kwamba nitatumia kiasi hiki hapa. Kwa hiyo kutumia fedha nyingi haimaanishi kuwa hauna nidhamu katika fedha. Unaweza ukatumia pesa nyingi lakini ukawa na nidhamu katika pesa. Kwa hiyo sasa unakuta mtu mwingine amepata shilingi 10,000 na akishapata shilingi 10,000 anakwenda kutumia yote, na anapotumia yote anabaki hana kitu. Sasa ukiwa na tabia ya aina hii, kufanikiwa katika maisha yako hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako unahitaji kuwa na nidhamu.